Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli juzi tulikuwa katika public participation ndani ya Mikindani, lakini hebu sikizeni kidogo, msikizeni profesa kidogo, sikizeni profesa kidogo ama katiti.
Kutaka miradi ambayo tufanyiwe na serikali yetu hapa.
Bila shaka.
Sasa kama huyu MCA akwambia yeye si lazima afanye oversight Kibwana, na yeye ni senior, kwa sababu kwa mfano Jomvu tuko nyuma kimiradi yote ya kaunti, wodi ya Jomvu iko nyuma na hata level 4 hatuna, David. Madaktari ni wachache, lakini nilishangazwa kumbe ma MCA haja yao ni pesa, si oversight sana, kulingana na Mheshimiwa Kibwana, ambapo kuwa hata wale ma MCA ambao walikuja ni Kibwana, Madialo aliingia mitini, OJ aliingia mitini. Tena Kibwana anasema wazi, tukamuuliza kwa nini miradi hiyo ni upi ambao imefanikiwa mpaka sasa, na sisi tunafanya public participation Changamwe, Jomvu na hamna kitu. Akatuambia sisi haja yetu ni pesa. Kweli sana nyinyi mwaeka mshahara mbele kuliko miradi ya raia.
Kwa kweli Senator Mohamed Faki alipoanza oversight ndio tulijua kwamba Jomvu miradi yake ni michache. Lakini kulingana na huyu MCA ambaye ni senior, ndugu yetu Kibwana amefeli pakubwa. Amefeli pakubwa Kibwana. Kwamba yeye ndio senior, ugatuzi ukianza yuko ndani ya bunge la county government ya Mombasa. Ameshindwa kudeliver kwa wananchi wa Miritini. Ndio nilikuwa na ndugu yangu mmoja aitwa Kaburuga, anaambia Kibwana ni kiporo. Na wananchi wa Miritini watapata tabu sana. Profesa ndugu yangu almarhum huyu yuko mbele za haki, Kaburuga alikuwa akiniambia, Kaburuga almarhum Kaburuga, Mwenyezi Mungu amjalie mahali pema penye wema, anaambia huyu Kibwana si kiongozi profesa huyu ajali. Wewe angalia profesa, ulisaidia mama kule Miritini ankatwa miguu, na yeye alikuwa katika department ya health, alishindwa kumtoa yule mama. Profesa ukenda ukamtoa. Amuulize mzee mmoja pale ambaye yuamjua ndugu yetu Erastus, ambaye ndugu yangu mmoja pale ni Mkamba, Mutisia aliniletea huyo mama, nikaenda nikamtoa mimi, na yeye katika department ya health Kibwana akashindwa kwenda kumtoa, akanambia Kaburuga, huyu mwenye jamii yake kuisaidia huyu haisaidii. Alafu kulingana na Kibwana asema, kumaanisha katika kulingana na kauli yake Kibwana kwamba alitumia pesa kupata kile kiti, si wananchi, ni pesa zake. Ndio maana hasaidii mkazi yoyote wa Miritini. Na huyu mama jirani yake tu pwana mdomo pale Miritini, nikaenda nikamtoa Coast General Hospital. Lakini juzi alinitamausha akiniambia yeye haja yake ni pesa. Leo ndani ya Jomvu hatuna level 4. Kibwana hayajui haya. Ndio Mohamed Faki akafanya oversight. Sikizeni maneno haya. Sikizeni maneno.
Kwa document gani?
David, mimi narejelea kwamba the ADP as
Huyu ni MCA wa
Okay, I understand.
now.
Chani Osana.
Fiscal paper ya governor haijapita katika bunge lenu, si ndio hiyo?
Yes. Na hiyo ADP yes.
Na kwa nini no. Kwa nini gavana alitengeneza fiscal paper yake kama hakutumia ADP yenu?
Unajua ADP, kwanza tuseme ni ADP yetu.
Yes.
ADP ni ya wananchi wa Mombasa. They are the ones who should make sure that whatever they want happen in their specific areas or in the county is captured in the ADP.
Yeah, lakini siko katika bunge lenu. Yes. Yes. Okay.
The reason is, endapo kutakuwa na mradi wowote ambao baadaye wananchi watataka ufanyike na haukuwa katika the annual development plan, then inakuwa kwamba ni ngumu mradi huo sasa kuingiza na kuweza kuwekezea pesa kwa sababu haukuwa part of the initial development projections of the government.
Okay. Oh, okay.
So ADP is a legal document.
Okay.
It's a requirement by law.
Hatukatai, Osa. Hatukatai.
Yes.
Professor is very right. When did you receive as county fiscal plan ya governor?
I think around a week or 2 weeks ago, because tulikuwa recess.
Ambayo inafaa mupate mwezi wa pili kama sijakosea.
Kabla tarehe 28 mwezi wa pili.
Mwezi wa pili, si ndio?
Na ililetwa exactly within those timelines. So hakuna mahali ambapo tumefanya kinyume na sheria.
Okay. Hapana, ngoja tu. Gavana alitumia ADP gani kutengeneza hiyo fiscal plan yake?
Narejelea David, katika yale yote ambayo unasema, hakuna lile ambalo so far limefanyika illegally.
Hapana.
Makosa, shida yangu ni kwamba gavana ashatengeneza yake akaipeleka Nairobi, si ni ukweli? Ah, tumalize tu hapa. Akaipeleka Nairobi na akairegesha county. Lakini nyinyi ndio mnafanya public participation ya ADP ya 2025 2026. Mnataka kuhusisha maoni ya wananchi katika hii mipango ambayo tayari gavana ashaendeleza, anaendelea. So what is left? Iwapo maoni ya wananchi itatumika pale, inabidi gavana pia ataenda kubadilisha pepa yake.
Niulize David.
Sasa MCA mwenyewe hajielewi, hawa ndio kina Kibwana. Ndio nikawaambia ndugu zangu watu wa Jomvu, wakazi wa Jomvu sub county, pana haja kubwa sana kubadilisha Miritini. Kibwana si kiongozi. Jomvu kuna kijana anaitwa Kipara Junior. Kipara Junior MCA ndani ya Jomvu sub county, Kipara Junior. Mikindani tuko naye kijana mwingine hapo. Lakini Miritini Kibwana hafai. Hiki ni kiporo kama ule msemo anaosema ndugu yangu Kaburuga, Kibwana si kiongozi bosi. Haya yote Kibwana ndio aliyeregesha nyuma kaunti ya sub county ya Jomvu. Kibwana si kiongozi Kibwana. Sasa sikizeni maneno mengine haya ambapo kuwa county government ya Mombasa.
Jili tunataka kuweka mikakati vipi biashara hiyo itafanya. So hayo ndio tulikuwa tumekutana leo. So na uhakika kwamba kule mbele tutakuwa na hali ya kwamba watu wanaweza kufanya biashara yao ya kuuza mnazi bila usumbufu, kwa sababu watu wamekuwa na usumbufu kwa muda ndani ya hii kaunti.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa wachuuzi wa pombe ya mnazi kaunti ya Mombasa, Japhet.
Sasa mwamsikia Deputy Governor Francis Thoya atakuza ataka Mombasa iuzwe mnazi. Iuzwe mnazi. Hatari. Deputy Governor atakayuzwa nini? Mnazi. Msikizeni profesa anavyomjibu Deputy Governor wa Mombasa.
La mnazi mjomba Rashid. Deputy Governor wa Mombasa ataka kuidhinisha uuzaji wa mnazi ndani ya county government ya Mombasa. Je, mjomba Rashid, nikisema huu mgokaa waliokubali ni yeye na gavana, utakataa?
Ukubali vipi?
Mgokaa mashehe waliupiga vita. Mjomba Rashid. Je, huu mgokaa wauza uzu mjomba Rashid? Wewe ni mtangazaji, wewe ukitoka hapo wauona pale karibu na nyumbani kwako wauzwa hapo pembeni, mjomba Rashid.
Wauzwa sasa hivi ni kwamba hakuna.
Mjomba Rashid, mbona wakataa nyamaza? Mgokaa, unga hauzi Mombasa. Watoto waburuzi unga. Wameshindwa kwa kukulia vijana ajira kina Francis Thoya. Sasa wanaona afadhali sasa watoto wauze mgokaa, wauze unga, wauze bangi. Sasa hii ndio kazi ambao wataka kukula.
Jamani, tuko na shida Mombasa. Deputy Governor anataka kuhalalisha mnazi uzwe. Sasa kama migokaa wameshindwa kuifunga, sasa vijana waangalie biashara ya kuuza migokaa, kuuza mnazi Mombasa. Na gavana ni Muislamu, wabunge ni Waislamu. Jamani, kutakuwa na amani hapa Mombasa? Hii shida mlizonazo ndio haya mambo haya ndugu zanguni. Juzi nilikuwa natembea tembea zangu Mikindani, jamaa ananiambia oh, nilipotoka kwa public participation, ananiambia oh, mbunge wa Jomvu safari ijayo 227 atakuwa kwa nani? Aitwa Anguka. Namwambia hilo jina mwanzo lishamwangusha. Huyo Anguka mwenyewe ashaanguka. Anguka ashaanguka. Mimi nawaambia wakazi wa Jomvu, Kipara Junior ndio mkombozi wa Jomvu. Kipara Junior, kwa sababu hakuna ambaye ameweka historia kama huyu Kipara ndani ya Jomvu alivyoandika vijana. Kipara Junior huyu ndo anatarajiwa 227 kumwondoa OJ ndani ya Jomvu. Osa, eh? Kipara Junior. Kibwana si kiongozi. Ndugu zanguni, msipoteze rada. Ndugu zanguni, msipoteze rada. Kibwana ni kiporo. Huyo mkuu wa department ya budget sasa Mombasa County, angalieni Ndindi Nyoro alivyofanya, yeye amfanya nini? Amepigiwa simu na waandishi habari pia kuhojiwa masala haya, amekata simu Kibwana. Huyu ni kiongozi watu kapi? Watu wa Miritini mtapata shida sana. Watu wa Jomvu mtapata shida sana, lazima tubadilishe wao. Kibwana si kiongozi. Jamani, sasa hii kuna kuja makubwa Kipara Junior. Ati oh, kuna anguka anguka ashaanguka. Shukran sana.